Amen. Bwana Yesu asifiwe, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo tena. Tunakwenda kujifunza kwa habari ya elimu ya maisha mapya, elimu ya nuru. Na mwalimu wetu Roho Mtakatifu atatufundisha tena siku ya leo. Kuna mambo ambayo yamekuwepo katikati ya wiki na kuna maswali ambayo yaliulizwa na kuna swali moja liliulizwa ambalo ningejibu baadhi ya vipengele vyake, sio vyote, lakini nitajibu kwa sehemu kwa sababu ni refu, na naamini kabisa kwamba litatoa mwanga wa kuzidi kuelewa tofauti zilizopo kati ya maisha ya mahali ulikozaliwa, maisha ya kuumbwa na muumbaji. Mambo matatu ya msingi ambayo tunahitaji kuyapambanua kwa usahihi ili afikie katika kiwango cha kueleweka na kuwa maisha yetu ya kila siku na yawe tayari kwa matumizi ya maisha yetu. Kuna mwanafunzi mmoja aliuliza swali, nitalisoma alafu baada ya hapo tutaendelea. Anasema, Bwana Yesu asifiwe. Kwenye somo la tarehe 25 mwezi wa 6 2025 mfundishaji aligusia kuhusu dhamiri. Je, dhamiri ni nini? Ina umbo au sura? Hadi roho inakaa huko? Je, naweza pata fundisho kuhusu dhamiri? Hiyo ni moja. Swali la pili anasema, kutokana na ufafanuzi wa mtumishi katika kujibu swali, alinukuu rejea, huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Ndani mwangu liliibuka swali la nyakati za sasa, kuna manabii au tunatakiwa kuusikiliza Utatu Mtakatifu? Yaani maana yake anataka kujua sasa kuna Utatu Mtakatifu ambao tunatakiwa tuusikilize. Je, kwa swala la manabii itakuwaje? Kwamba kuna watumishi ambao wana huduma za kinabii, je, hao tutawasikiliza au itakuwaje sasa? Kwa sababu zama za Agano Jipya ni zama za Utatu Mtakatifu na bila kitu kingine chochote. Sasa anauliza kama ni hivyo, kwa habari ya unabii inakuwaje sasa? Kwa sababu sasa tuko kwa manabii na wanatoa unabii. Sasa hao tunawasikiliza au sisi tudumu kwenye Utatu Mtakatifu? Anasema swali lingine anauliza, nje ya somo la siku hiyo ni jambo linalonisumbua. Je, kutokana na elimu ya nuru kumuita mtumishi wa Mungu baba ni sawa? Kule tunapoabudia wanaitwa hivyo. Sasa hapo ametoa tu picha ya kule anakoabudu na kumuita mtumishi yule anayemuongoza labda kama baba wa kiroho na nini. Kwa hiyo kuna maswali kama matatu, lakini katika maswali matatu nitajibu ile swali la pili ambalo anasema, kutokana na ufafanuzi wa mtumishi katika kujibu swali alinukuu rejea, huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Ndani mwangu liliibuka swali, nyakati za sasa kuna manabii au tunatakiwa kuusikiliza Utatu Mtakatifu? Maana yake Yesu akiisha kuja, je, sasa inakuwaje kama tunazungumzia habari za unabii wakati ambapo tunahitaji kuusikiliza Utatu Mtakatifu? Kwa hiyo hili swali hili la pili ndo tutalijibu. Haya mengine mawili, la kwanza na lile la mwisho, hayo tutaangalia wakati mwingine, kwa maana kwamba hili swali lina umuhimu wake kwa habari ya maisha yetu ya kila siku. Kwanza nilichotaka ni toe picha yake ni kuhusu unabii, lakini kabla ya yote ningependa kutoa ufafanuzi ya kuhusu UNABII kwa kifupi sana. Nimeshazungumza kidogo katika masomo yaliyopita, lakini leo nitapenda nizungumzie tena ili kuleta mwanga ulio bora zaidi. Nitapenda tusome ile Mathayo 17 mstari wa 5. Lakini ili kupata picha vizuri, tasoma ule mstari wa kuanzia wa 3 mpaka wa 5. Anasema hivi: na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa, ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Alipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe liliwatia uvuli, na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Nafikiri muuliza swali alilenga hapa kwamba kama hizi ni zama za Agano Jipya, kwa habari ya swala la UNABII, kuna haja gani tena ya kuwasikiliza manabii wakati tunaishi Utatu Mtakatifu? Maana yake tunapaswa kusikiliza Utatu Mtakatifu kwa sababu ndio maisha yetu kwa sasa. Kwa hiyo sasa nilipenda nitoe picha kwamba kuhusu swala hili la Utatu Mtakatifu na UNABII, kwamba je, hivi vitu katika zama za Agano Jipya tunawezaje tukaishi pamoja navyo, au tunaviishije ili kuondoa ule mkanganyiko ambao unaweza ukajitokeza? Kwa sababu nimesikia mafundisho mbalimbali akisema kwamba zama za UNABII ziliisha, mwisho wa UNABII ulikuwa ni Agano la Kale, kwa hiyo kwenye Agano Jipya hakuna tena UNABII. Na hapa unatokea kama ushahidi unaoonyesha kwamba tunatakiwa tumsikilize Yesu peke yake. Kwa hiyo kuna maswali mengi kuhusiana na jambo hili, lakini Mungu atatuongoza hatua kwa hatua kuyatambua yale ambayo tunapaswa kuyatambua, na mwisho wa siku tutafikia mahali pa kuelewa kwamba nini tunachotakiwa kukishika na nini ambacho hatutakiwi kukishika. Kwamba wakati huu wa Agano Jipya ni sahihi kuwasikiliza manabii. Sasa hili swali linatokana na dhana na maisha halisi tuliyoko nayo kwa sasa, kwamba UNABII unachukuliwa kama kitu cha kuongea na mtu, kumwelezea mambo yake na maisha yake na mambo yaliyomzunguka anayoyajua na asiyoyajua. Kwa hiyo sasa, kama tunapaswa kuusikiliza Utatu Mtakatifu, yule nabii anayenitabiria kwa habari ya maisha yangu kama mtumishi wa Mungu ana nafasi gani tena kwangu? Sasa hili swali kumekuwa na maswali mengi yanayofanana na hilo pia, lakini kimsingi ni kwamba UNABII ni moja ya zile huduma tano ambazo Yesu alituachia. Kwa hiyo UNABII upo, kwa sababu anasema kuna manabii, kuna mitume, kuna wainjilisti, kuna wachungaji na kuna walimu. Kwa hiyo huduma ziko tano. Kwa hiyo kama huduma ziko tano, maana yake zote zinapaswa kutumika kwa makusudi ya kuujenga mwili wa Kristo. Jambo ambalo halikueleweka ni jambo dogo tu, kwamba hizi huduma zote tano lengo lake ni kuujenga mwili wa Kristo. Maana yake kumjenga mtu mmoja kama kiungo, kisha kumjenga mtu mwingine kama kiungo, kisha kumjenga mtu mwingine kama kiungo. Kwa ujumla wa vile viungo tunaupata mwili wa Kristo. Kwa hiyo hilo ndio lengo. Kwa hiyo kila huduma ina namna yake ya kujenga. Lakini sasa ile namna ya kujenga ni moja tu, iwe UNABII, iwe UTUME, iwe UINJILISTI, iwe UCHUNGAJI, iwe UALIMU. Hizo huduma zote ili ziweze kufaa kwa kujenga, yani zifae kwa matumizi ya kujenga mwili wa Kristo, kwa maana ya kujenga viungo ambavyo ni sisi, ambavyo ni mimi na wewe na mwingine pia.
Ile namna ya kujenga ni moja tu, yaani maana yake tunajenga kwa njia ya fundisho. Sasa hapo ndipo mkanganyiko ulikotokea, kwamba ile huduma ya unabii haina fundisho, yenyewe ina habari. Na wakati uliopita nafikiri katikati ya wiki nilifundisha tofauti ya habari na fundisho, na nikafundisha kwamba taarifa hutangulia, taarifa au habari, kisha baada ya ile habari nyuma yake unafuata ufahamu wa ile habari, kwa maana ya fundisho. Kwa hiyo maana yake habari bila fundisho haiwezi kujenga. Taarifa bila fundisho haiwezi kujenga. Kwa hiyo maana yake kila huduma kama iliamriwa na Mungu na imewekwa na Mungu kwa ajili ya kutujenga, haina jinsi ya kujenga kama hakuna fundisho, kwa sababu kinachojenga ni fundisho pekee. Fundisho ndio lenye sifa ya kujenga. Habari haijengi, taarifa haijengi, fundisho linajenga. Na ukisoma katika maandiko, wakati Yesu anapoondoka alituachia msingi wa neno moja tu, akasema nendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Sasa shuleni hakunaga habari, shuleni kuna fundisho. Shuleni hakuna taarifa, shuleni kuna elimu. Elimu haimfikii mwanafunzi kwa kupitia habari. Elimu inamfikia mwanafunzi kupitia fundisho. Maana yake ni kwamba ile namna yetu ya kutoa unabii kwa sasa ndio inayoleta tofauti ya kupoteza ile, inapoteza ile maana ya kile ambacho Mungu alitaka kututumia nacho kupitia nafasi ya unabii. Sasa kwa habari hiyo sasa unakuta unabii unatumika kwa habari ya one on one, yani mtu na mtu, kwamba mtumishi na mtu, kwamba Mungu atamtumia yule mtumishi kueleza habari za yule mtu, lakini hawezi kwenda kwenye kiwango cha fundisho ili yule apate ufahamu wa ile habari aliyoambiwa. Kwa hiyo ule unabii unaishia kwenye taarifa tu au habari tu, hauendi sasa katika kiwango cha kumjenga yule mtu ili aweze sasa kupata ufahamu wa hiyo habari, kwamba hayo mambo yamempataje, nini kilisababisha, kwa hiyo sasa afanyeje ili aweze kushindana na hiyo hali, aweze kuishinda. Sasa ile sio habari tena, ile inakuwa ni fundisho, lakini kinachotangulia ni habari. Sasa unabii unaotoka kwa sasa unaishia kwenye kiwango cha habari au taarifa, hauendi kwenye kiwango cha tatu ambacho kinajulikana kama elimu au fundisho, ambalo hilo ndilo lenye uwezo wa kumjenga mtu. Fundisho ndilo linalojenga. Habari, taarifa haijengi. Yaani nikija nikwambia naona unasumbuliwa na wachawi, naona kuna mtu hakupendi, naona ndoa yako ina tatizo, naona biashara yako inashambuliwa, naona watoto wako, naona ndoa, naona hiki, naona kile. Zile ni habari, na ni kweli anazo, na atakiri kwa moyo wake kwamba ni kweli, ni kweli mtumishi, ni kweli mtumishi, ni kweli mtumishi, napitia hizo changamoto. Sasa tukiishia pale, tunaenda kwenye hatua ya maombi. Unagundua kwamba ile kazi iliyofanyika pale imeishia kwenye habari na maombi.
Yule mtu hajajengwa. Kwa kama hajajengwa, bado hajapata ufahamu wa jinsi ya kushinda ile hali. Hilo ndio tatizo limetukumba sasa. Kwa hiyo narudia tena kwamba katika huduma zote hizi tano lengo lake ni kujenga. Na kama ni kujenga, kila huduma inatakiwa imfikie mlengwa katika namna ya fundisho. Katika namna ya fundisho. Isipomfikia katika namna ya fundisho, haiwezi kumjenga. Na kama haiwezi kumjenga, lile kusudi la Mungu haliwezi kupatikana kwa yule mtu kwa sababu hajajengwa. Ili kusudi la Mungu liweze kuingia ndani yangu, halina muujiza wa kuingia kwa kuwekewa mkono au kwa kuombewa, ila litaingia katika namna ya fundisho. Lile fundisho ndio lenye uwezo wa kunijenga. Hakuna namna nyingine yoyote unaweza ukamjenga mtu nje ya fundisho au elimu inayohusiana na hicho ambacho unataka yeye akijue kiwe maisha yake. Kwa hiyo sasa, katika hilo andiko la Mathayo 17:3 mpaka 5, pale unamuona Yesu akiwa ametokewa na Musa na Elia, manabii waliokuwepo na walikuwa wanaheshimika. Lakini sasa kumbuka, wakati wa Yesu umejulikana tangu kwa mwanzo kwamba ni wakati wa mwisho, kwamba ule mwisho unamaanisha kwamba hakutakuwepo na wakati mwingine, yaani hakuna mwingine atakayekuja baada ya Yesu. Maana yake yeye ni mwanzo na mwisho. Kwa hiyo akiisha kutujilia, kwa maana ya zama za Agano Jipya, hatutakuwa tena na wakati mwingine ambao, yani tuseme tunamtarajia nani sasa aje tena. Yani hakuna atakayekuja tena. Yeye alipokuja ndipo ikatamkwa tangu wakati ule kwamba ni wakati wa mwisho. Maana yake ni kwamba zama hizi za Agano Jipya tunayetakiwa kumsikiliza ni Yesu peke yake. Lakini tunapokuja katika ile namna ya nzima ya Agano Jipya, tunakuta kuna utatu mtakatifu. Kuna Baba, kuna Mwana, alafu kuna Roho Mtakatifu. Anasema hao watatu ni umoja. Maana yake ni kwamba hawana kauli mbili kwenye jambo moja. Kile Baba anachosema ndicho Yesu atakachosema, ndicho Roho Mtakatifu atakachosema. Maana yake kile Baba anachosema ndicho hicho hicho kitazunguka katika ule utatu, na hakutakuwa na nyongeza au ziada au pungufu ya kile Baba amesema, kwa sababu wao ni umoja. Kwa maana hiyo ni kwamba huo utatu mtakatifu sasa, hapo nataka tusikilizane vizuri. Ule utatu mtakatifu unaishi ndani yetu. Kwa kila aliyezaliwa mara ya pili, ule utatu unapatikana ndani ya mtu huyo aliyezaliwa mara ya pili. Kwa hiyo kama unapatikana ndani ya huyo mtu aliyezaliwa mara ya pili, maana yake ni kwamba hata ile namna ya utumishi wetu katika zile huduma tano ambazo kazi yake ni kujenga mwili wa Kristo, ule utatu mtakatifu unapatikana katika kila huduma. Uwe ni mwalimu, uwe ni mwinjilisti, uwe ni mchungaji, uwe ni nabii au uwe ni mtume, ndani yako ile namna ya kutumiwa kwako na Mungu imejengwa katika utatu mtakatifu. Maana yake ni sasa, kama wewe ni nabii, kama wewe ni mtume, kama wewe ni mwinjilisti, kama wewe ni mchungaji, kama wewe ni mwalimu, maana yake ile namna ya kutumiwa kwako haiwezi kwenda nje ya kujenga. Na kama haiwezi kwenda nje ya kujenga, maana yake haiwezi kwenda nje ya fundisho, kwa sababu alichokiacha Yesu, alichotuachia, alisema mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi.
Kuwa wanafunzi maanake kila anayeingia anatakiwa akutane na wanafunzi, akutane na fundisho. Maanake ikiwa ni unabii katika namna ya fundisho, ikiwa ni ualimu katika namna ya fundisho, ikiwa ni uinjilisti katika namna ya fundisho, ikiwa ni mchungaji katika namna ya fundisho. Yaani yote imejengwa katika msingi wa fundisho. Angalia sasa wakati Yesu anapoongea na Petro kwa habari ya kulijenga kanisa, anamwambia Petro hivi, Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda. Unaona sasa kanisa linajengwaje? Kanisa haliwezi kujengwa kwa habari au taarifa. Yaani ukiniambia naona unaumwa na kichwa, ni kweli kichwa kinaniuma, hujanijenga, ila umenipa taarifa na nakiri kwamba ni kweli ulichosema. Hiyo ni taarifa, ila bado kwa sababu sasa hilo ni swali limekuja, yani hilo ni swali ninalo kwamba naumwa na kichwa, na yule mwenye neema ya kinabii ameniambia unaumwa na kichwa, na mimi nakiri kwamba ni kweli. Sasa hiyo ni taarifa, maanake mimi ninayo, lakini wewe kama mtumishi wa Mungu umeithibitisha kwamba nina hilo tatizo, na mimi nakiri kwamba ni kweli. Sasa tunapoishia pale, alafu tunaenda kwenye maombi, pale hatujajenga, kwa sababu tumepeana taarifa kwamba bwana, naona una shilingi 10, ni kweli ninayo, lakini tukaishia hapo, tukasema tuombe. Sasa tunaomba nini sasa? Huwezi ukaitumia taarifa kufanyia maombi. Taarifa au habari haiwezi kutumika kufanyiwa maombi, kwa sababu maombi ni ufahamu. Maombi ni kile unachokifahamu. Kile unachokifahamu kwa kujifunza, unapokileta katika namna ya matumizi, ndio maombi. Sasa kile ulichoniambia bila kunijenga hakinipi ufahamu ambao unazalisha maombi kwangu, ambao unazalisha aina ya maisha yangu kubadilika, kwamba kile ulichonifundisha sasa kwamba kinanibadilisha, kwa sababu fundisho lina nguvu ya kubadilisha, lina uwezo wa kumbadilisha mtu. Angalia katika hali ya kawaida, tunapoenda shuleni toka umeanza chekechea mpaka chuo kikuu, hakuna nje ya fundisho, na kila siku ukienda unajengwa. Kwa nini kila siku unajengwa? Kwa sababu kila siku unafundishwa. Hakuna siku ambayo utakwenda ukutane na habari kutoka kwa mwalimu au taarifa kutoka kwa mwalimu alafu iitwe fundisho. No. Kila utakachokutana nacho kinaitwa fundisho, na lile fundisho kazi yake ni kukujenga. Kwa hiyo maana yake aliposema mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, na alipomwambia Petro juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda, maana yake hakuna msamiati mwingine wa kumfanya mtu aweze kujengwa nje ya fundisho. Sasa tunapokuja kwa habari ya unabii, tunakuja katika namna ya hatua tatu za msingi. Hatua tatu za msingi, kwamba kama Mungu amenipa huduma ya kinabii, maana yake lengo sio kumwambia fulani naona ndoa yako ina shida, kwa sababu hata yeye anajua ndoa yake ina shida, anajua biashara yake ina shida, anajua anaumwa. Anachotafuta ni solution, anatafuta tiba, anatafuta majibu. Sasa maana yake ni kwamba mimi kama mtumishi sasa natakiwa yule anayekuja kwangu nikimhudumia katika huduma ya kinabii, huku mbele nitafundisha tu vizuri zaidi, hapa naweka tu picha. Nikimhudumia katika huduma ya kinabii, natakiwa nifike katika kiwango cha kinachomuonesha kwamba Kilichosababisha ukaumwa ni nini? Sasa sio kumwambia tu kilichosababisha naona umelogwa. Maana yake unabii wowote ambao unatokana na Mungu, kwa sababu sio kila unabii unaotokana na Mungu. Sasa hilo nalo ni somo lingine. Yaani sio kila unabii unatokana na Mungu. Na nabii nyingi zilizoko leo sio kwamba kweli zimetokana na Mungu, na zinasema ukweli, lakini si kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu kuna sifa ya unabii unaotokana na Mungu, na huo ndio nataka nijikite hapo zaidi. Na kuna nabii ambazo hazitokani na Mungu, ila zinatokana tu na yale yaliyoko kwenye mioyo yetu. Zinatokana na yale mambo yaliyoko kwenye mioyo yetu. Mimi natembea na habari zangu zimeujaza moyo wangu, na nimesikia habari kwamba kuna mtumishi ana neema ya Mungu ya kunieleza kwamba mimi nasumbuliwa na nini. Sasa ninapoenda kwake ananieleza yale yote yaliyoko kwenye moyo wangu. Hata kama kwenye moyo wangu nimeshika namba ya simu, ataniambia na namba yako ya simu ni 075420 ngapi sijui. Kwa sababu ile namna ya moyo wake ina uwezo wa kusoma moyo wangu, kwa sababu moyo wangu umefunguka kwake. Moyo wangu unapofunguka kwa mtu aliyesimama mbele yangu, ana uwezo wa kuniambia kilichoko ndani ya moyo wangu, kwa sababu moyo wake una uwezo wa kusoma moyo wangu. Na wakati huo huo hata mimi mwenyewe moyo wangu, kama moyo wako umefunguka, na mimi nina uwezo wa kusoma moyo wake. Yaani kama kupata taarifa, yani taarifa zilizoko kwenye moyo kwa moyo, na hizo zimejulikana kama unabii. Na si kwamba ninazipinga, ila natoa ile picha ili hata kama wewe Mungu amekutumia katika namna hiyo, uelewe kwamba huu ni unabii wa kiwango gani na mwisho wake ni nini. Je, unaweza kuleta suluhisho la kudumu? Unapokwenda kwa mtumishi wa Mungu anakuambia naona una shida fulani, labda unaumwa au unapitia changamoto ya ndoa au biashara au kazi, lakini anaishia hapo, anaingia kwenye maombi kuvunja hiyo roho au kufanyaje. Je, ile namna ya hiyo huduma itanijenga? Kwa kweli jibu la msingi ni kwamba haitakujenga, kwa sababu imekosa fundisho. Fundisho pekee ndilo linalojenga. Nje ya fundisho, ndugu zangu, hatujengwi. Na kwa sababu ya shida tulizoko nazo, hakuna hata mtu mwenye muda wa kutafuta hata fundisho. Yaani mtu anataka shortcut, anataka nimeenda pale amenitabiria, ameeleza mambo yangu yote na ameniwekea mkono na amini imeisha. Pendwa, elewa, kwa zama za Utatu Mtakatifu, ukikosa msamiati unaohusu wanafunzi kwa maana ya kujengwa, kwa maana ya elimu, hakuna kilichofanyika kwako. Kwa sababu lengo la maisha mapya ni kubadilika kwetu, kubadilishwa. Na hakuna jinsi ya kuweza kubadilishwa nje ya fundisho. Hatuwezi kubadilika. Hatuna jinsi ya kubadilika. Kwa hiyo ili tuweze kubadilika, maana yake tunahitaji msaada wa fundisho ambalo ndilo pekee lenye sifa ya kujenga. Nadhani mpaka hapo kuna picha tunaanza kuipata. Kwa hiyo kuna unabii ambao unatokana na yaliyoujaza moyo wa mtu, na kuna unabii unaotoka kwa Mungu. Yaani maana yake mimi kama mtumishi nikiweza kusoma moyo wako kile ulichonacho, haimaanishi ule ni unabii ambao sasa Mungu amesema kwa habari zangu. Hapana. Hiyo ni moyo wangu, umesoma moyo wako, ukakupa taarifa, na wewe unajua kwamba hicho ulichokisema ni kweli, na wewe umekiri kwamba ni kweli, na mwisho wa siku tuombe. Huo ndio unabii tulioko nao. Na haujengi kwa sababu hakuna fundisho. Nikikwambia matatizo yako sijakujenga, ila tu nimekuhakikishia kwamba unachokisema ni kweli nacho. Lakini sasa kuna unabii ambao hausikiki kabisa, hausikiki, na hata ukiusikia unausikia kwa kidogo sana, kwa sababu huo unabii unaotoka katika ule Utatu Mtakatifu ndio nataka nikuoneshe hapa sasa, ili uone kwamba hata unaposikia habari za unabii unakuwa na uwezo wa kuelewa huu upo katika Utatu Mtakatifu au ni moyo kwa moyo. Kwa sababu tunapozungumzia habari ya, ukiangalia hapo kuna maandiko machache nimea highlight. Twende tuanzie pale mstari wa kwanza. Hiyo Wakorintho wa kwanza 2. Tuanze mstari wa kwanza. Anasema, basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima. Maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo naye amesulubiwa. Unaona? Huyo ni Mtume Paulo huyo. Lakini anasema alipokuja aliazimu asijue neno lolote. Hapa hii. Asijue neno lolote kwetu, bali naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo naye amesulubiwa. Maana yake hakutaka kujua habari zetu, bali yeye alikuja na habari zake kwetu zitokazo kwa Mungu zinazomhusu Yesu aliyesulubiwa. Mstari wa 3 anasema hivi, nami nalikuweko kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na nguvu. Ameshamtaja Yesu, ameshamtaja Roho. Ile Roho imeandikwa kwa herufi kubwa, maana yake ni Roho Mtakatifu. Maana yake amebeba habari ambazo ndani yake kuna fundisho lililotoka kwa Yesu. Kama limetoka kwa Yesu, maana yake limetoka kwa Baba. Na kama limetoka kwa Baba, Yesu analo na Roho Mtakatifu analo. Anasema ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu. Unaona tofauti? Shika sana hayo, utayaona huku mbele. Anasema ili imani yetu isiwe katika hekima ya wanadamu. Hekima ya wanadamu maana yake ni ile namna ya mtu na mtu. Mtu na mtu kwa maana ya moyo na moyo. Moyo kwa moyo. Yaani moyo wangu na moyo wako. Bali anakanusha hapa, anasema bali katika nguvu za Mungu. Ule mstari wa 5 anasema bali katika nguvu za Mungu. Mstari wa 6 anasema hivi, walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii wanaobatilika, bali twanena hekima ya Mungu katika siri. Unaona sasa? Hekima ya Mungu katika siri ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja. Unaona sasa? Yaani kuna hekima ya dunia hii na Na kuna hekima ya Mungu. Sasa anasema ile hekima ya Mungu hakuna anayeijua, kwa sababu ile hekima huwezi kuijua nje ya Utatu Mtakatifu. Huwezi kuijua hiyo hekima nje ya ule Utatu Mtakatifu. Na hiyo hekima inatujilia sisi sio kwa maneno matupu, sio kwa habari au taarifa, inatujilia sisi katika namna ya taarifa na fundisho. Na hilo fundisho linatoka katika ule Utatu Mtakatifu. Sasa hapa anazungumzia huduma ya UNABII. Anasema ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja, maana kama wangaliijua wasingalimsulubisha Bwana wa utukufu. Twende mstari wa 9. Lakini anasema hivi, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu. Yaani maana yake hizo habari jicho, sikio, yaani maana yake hujaona, hujasikia. Na kama hujaona wala kusikia, maana yake moyo wako hauna taarifa, kwa sababu moyo wa mtu hupata taarifa kupitia kuona na kusikia. Anasema mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Unaona sasa, hayo ni mambo yaliyoandaliwa na Mungu kwa wale wampendao, ambayo hayapatikani kwenye moyo wa mwanadamu. Kwa mfano sasa, mimi kama ni nabii, yale ambayo Mungu alituandalia, na kwanza hapo ngoja nirudi nyuma kidogo, tuelewe hivi, katika maisha haya tunapozungumzia, na hili jambo limekuwa likisisitizwa sana na watumishi tunapofundisha yale madarasa ya katikati ya wiki, kwamba kila mtumishi utasikia anazungumzia kwa habari ya, anazungumzia jifunze, anasema kupata ufahamu, lazima upate ufahamu. Inazungumzwa sana, si ndio? Yaani tunazungumza kwamba lazima upate ufahamu. Pata ufahamu, pata ufahamu. Sasa lakini hatuendi kwenye kiwango cha ufahamu gani sasa? Ufahamu wa msingi ambao hutakiwi kuepuka kwenye jambo lolote ni ule ambao unalenga kwa habari ya uumbaji na muumbaji. Sasa hapa anasema mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Maanake Mungu muumbaji, huyo ni muumbaji. Maanake baada ya Mungu kinachofuata ni uumbaji, baada ya muumbaji kinachofuata ni muumbaji. Kwa kama kinachofuata ni muumbaji, maanake ni kwamba kile ambacho sisi tunapaswa kukielewa ni nini? Kwamba mwanzo wa vitu vyote una Mungu, baada ya Mungu kuna uumbaji. Sasa anapozungumzia kwamba kuna mambo ambayo Mungu alituandalia ambayo hayako kwenye moyo wa mwanadamu, ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayako kwenye moyo wa mwanadamu, hayo mambo ambayo Mungu alituandalia yako wapi? Maana sasa hatuyajui. Sasa hayo mambo ambayo Mungu alituandalia yanapatikana kwenye uumbaji wake. Alituandalia, yako kwenye uumbaji wake. Kwa hiyo ili tuweze kuyapata kwenye huo uumbaji, tunamhitaji yeye aliyeumba, kwa sababu yeye ndio mwenye uumbaji. Hayo mambo hatuwezi kuyajua, na ndio maana anasisitiza hapa Mtume Paulo kwamba hayo mambo jicho alikuyaona wala sikio alikuyasikia. Hayo mambo yako wapi? Tunasema yako kwa Mungu. Ukienda kwa Mungu unayakosa. Yako wapi? Yako kwenye uumbaji, kwa sababu kila Kilicho Mungu, kile kilichotokana na Mungu, leo tukikitaka tunakipata kwenye uumbaji wake. Sasa lakini anasema hayo mambo yana Mungu mwenyewe kwenye uumbaji, yana Mungu. Kwa hiyo jicho haliwezi kuyaona wala sikio haliwezi kuyasikia kwa sababu yana Mungu mwenyewe. Kwa hiyo maana yake ili uyasikie, ili uyaone, ni lazima Mungu mwenyewe ahusike. Kwa hiyo tukitaka kuyajua hayo, maana yake ule Utatu Mtakatifu lazima uhusike. Sasa angalia ule mstari wa 10. Anasemaje? Anasema lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Kumbuka hapa nazungumzia habari ya unabii. Sasa ile namna ya Mungu kutufunulia sisi kwa Roho, maana yake ile Roho ukiangalia pale imeandikwa kwa herufi kubwa. Anasema maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Kumbuka Roho Mtakatifu ndiye mwalimu wetu, ndiye anayetufundisha. Tuko sawa? Kama Roho Mtakatifu ndiye mwalimu wetu, ndiye anayetufundisha. Kwa hiyo yeye mwenyewe ndio mwenye uwezo wa kuyachunguza hata mafumbo ya Mungu. Yeye huchunguza yote. Anachunguza wapi? Anapataje zile taarifa? Kupitia ule Utatu Mtakatifu. Sasa maanake Mungu muumbaji, maanake na uumbaji, vitu viwili vya msingi, muumbaji na uumbaji. Kuna muumbaji na uumbaji wake. Sasa katika ile muumbaji na uumbaji, pale moyo wangu hauwezi kuaccess, yani hauna jinsi ya kupata taarifa yoyote pale. Taarifa za pale mimi ninazipata kupitia Roho Mtakatifu. Lakini kwa habari ya mimi na wewe, sisi wawili, hizo taarifa zako mimi nazipata kwenye moyo wako. Yale ulioko nayo kwenye moyo hayo nina uwezo nayo. Lakini yale yanayokwenda zaidi ya moyo wako siwezi kuwa na taarifa nayo. Ni mambo yanayohusu maisha yako, lakini siwezi kuwa na taarifa zake kupitia moyo wako. Hayo nahitaji Roho mwenyewe kupitia ile namna ya kuumbwa kwetu. Yeye ndio mwenye uwezo wa kuyafunua hayo kwetu. Maana yake ni kwamba ile namna yangu kama mtumishi, kama taarifa zangu ninazipata kwenye moyo wa mtu, maana yake tutaishia hapo hapo. Hatuna uwezo wa kwenda mbele zaidi. Ndio maana huwa zinaishia na tuombe. Zinaishia na tuombe. Ni habari za kweli, zinaishia na tuombe kwa sababu pale Roho hajahusika. Roho akihusika haongei habari za moyo wako, kwa sababu hizo habari za moyo wako sio uumbaji. Hizo habari za moyo wako ni matokeo ya aina ya maisha yako na mahali ulikozaliwa. Hazina chembe ya uumbaji. Kwa sababu ili moyo unapata taarifa kwa kuona na kwa kusikia. Sasa kama hujajifunza elimu ya uumbaji, hujajifunza habari ya muumbaji, hujajifunza uumbaji, maanake moyo hauna taarifa yoyote. Ila moyo una kumbukumbu zako zote za mahali ulikozaliwa na maisha ulioishi. Moyo una taarifa zote. Kwa hiyo tukikutana mimi kama mtumishi, kwa sababu nimeambiwa mimi ninatabiri, ni mtumishi wa Mungu, naweza kueleza habari za mtu. Ukija kwako moyo wako umefunguka. Yaani ni kama kitabu kimefunguka. Mimi nasoma tu. Moyo wangu una uwezo wa kusoma. Hata namba yako ya simu na uwezo wa kukuambia, hata account namba yako nitakwambia, kwa sababu mimi sina habari zako, mimi nasoma hapo kwenye moyo wako. Moyo wangu una uwezo huo. Ni kama sumaku na bati. Zina uwezo wa kuwasiliana kwa sababu zina asili inayofanana. Sasa lakini hiyo sasa ndio tofauti iliyopo, kwamba ile namna ya Mungu na mioyo yetu ni tofauti. Tofauti kabisa. Ndio maana anasema hapa katika ule mstari wa 9 anasema mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu. Sasa akishasema Mungu, kinachofuata ni uumbaji. Anasema aliwaandalia wampendao. Kama alituandalia sisi, hayo mambo aliyotuandalia sisi yako kwenye uumbaji, yako kwenye package ya uumbaji. Hayo hatuna uwezo wa kuyapata, ya kuya access, kuyaingia na kuyafahamu nje ya Roho Mtakatifu. Hatuwezi ndugu zangu, hatuwezi, kwa sababu sisi mioyo yetu haina uwezo wa kuaccess moyo wa Mungu. Haya, mioyo yetu haina uwezo wa kuaccess uumbaji, ila mioyo yetu ina uwezo wa kuaccess tulikozaliwa, kwa sababu hizo taarifa zote zinaishi kwenye moyo. Ila kwenye kuumbwa na kwa habari ya muumbaji lazima Roho Mtakatifu ahusike. Kwa hiyo hatuwezi kusema sasa kwenye zama za Agano Jipya hakuna huduma ya unabii. Ipo, ipo, kwa sababu ukijifunza unaona kabisa kwamba hiyo huduma inaenda deep, kiwango cha ndani sana, nasema deepest, lakini haiendi kwa moyo wangu. Ile huduma Mungu alionipa sasa, na kama naiishi hiyo, Roho Mtakatifu sasa ndiye atakayenifunulia hayo. Lakini atanifunuliaje? Katika namna ya fundisho. Maanake akiyafunua kwangu katika namna ya fundisho, yanaingia sasa kwenye moyo wangu, yanatunzwa kama kumbukumbu za maisha yangu au kumbukumbu za uumbaji zilizotokana na Mungu mwenyewe kwa njia ya Roho Mtakatifu. Yaani moyo wangu hauna uwezo wa kuyajua mambo ya uumbaji na muumbaji. Huo uwezo haupo. Ila moyo wangu una uwezo wa kupata hizo taarifa kupitia mwenye nazo, ambaye ni Roho Mtakatifu pekee, ambaye kwetu sasa moja ya huduma zake ni mwalimu. Kwa hiyo ile namna yangu ya kuitwa tu nabii ina maana yake. Maana ile huduma yangu ya kuitwa tu mtume ina maana yake. Kuitwa mchungaji ina maana yake. Kuitwa mwinjilisti ina maana yake. Kuitwa mwalimu ina maana yake. Maana sasa hapa maswali yataanza kuwa mengi. Kwamba sasa kama unazungumzia kwamba lazima kila huduma itoke katika namna ya fundisho, sasa kuna haja gani wakati kuna huduma ya ualimu? Hapana, kuna maana yake. Hayo Mungu atatufundisha huko mbele ili uone tofauti ya huduma ya ualimu, huduma ya uchungaji, huduma ya unabii, huduma ya utume na mambo kadha wa kadha yanayofanana na hayo, kwamba sasa zina maana gani kama zote zinatakiwa zitoke katika namna ya kumjenga mtu, na hakuna namna ya kumjenga mtu nje ya fundisho. Sasa hapo ndo unakuja kugundua kwamba ile fundisho kwa namna ya kitume lina namna yake, kwa namna ya kinabii Roho anakupeleka kwa namna yake. Katika jambo hilo hilo, katika jambo hilo hilo ni kama unapoenda hospitali, ndio mfano mzuri. Unapoenda hospitali unaweza ukakuta pale ukuti watu waliofanana, lakini wote wanasema ni madaktari, wengine wataitwa manesi, wengine wanaitwa, lakini kila mmoja ana namna yake katika kutoa huduma kwa mtu. Kuna yule ambaye anahusika na vipimo tu, yeye kazi yake ni kupima tu na kuandika taarifa ya alichokiona, na huduma yake inaishia hapo. Alafu kuna mtaalamu mwingine mbobezi kabisa, maisha yake yote amesomea namna ya kusoma tu vipimo. Yaani kuna wakupima na ni elimu, na kuna mbobezi mwingine wa kusoma kilichopimwa. Yule aliyepima ana uwezo mdogo tu wa kusoma, lakini uwezo wa kupima ni mkubwa sana kwake, ila uwezo wa kusoma alichopima ni mdogo sana kwake. Inapelekwa kwa mwingine ambaye ana uwezo mkubwa, yeye ile kupima hajui, ila kusoma kilichopimwa yuko vizuri. Kwa hiyo ukimpelekea x-ray yako anaangalia hivi, anaanza kukuambia haya, naona hapa kuna shida hii. Lakini ujue hana uwezo wa kutoa tiba moja kwa moja. Anaandika taarifa ya alichokiona. Taarifa hii imekaa kitaalam, kisomi, sio habari hiyo, ni elimu hiyo. Sasa anaandika ile taarifa yake Inaenda kwa mtaalamu mwingine, naye ni daktari. Yeye akiona ile taarifa ya kipimo, akiona taarifa ya msomaji, yeye sasa ana elimu ya kuifanyia kazi ile taarifa kwamba kwa hiyo msomaji ameniandikia kwamba alichoona ni hiki, ila tiba, ule ufahamu wa tiba hiyo bado kwake anao kidogo tu. Kuna mbobezi wa tiba sasa, akiona tu vile vipimo, akiangalia hivi, anakwambia hapa inabidi tufanye hivi, hapa ni operation, hapa tutatibu hivi, hapa ni dawa hii. Kwa hiyo unakuwa lile swali moja la mtu lililokupeleka hospitali limepita kwenye mikono ya zaidi ya watu 4, 5, 6, na ule ujumla wake wote ukatoa jibu la suluhisho ya tiba yako. Lakini hizo huduma zote 4, 5, 6 ulizozipata kwa wataalamu mbalimbali zimetoka katika namna moja tu ya ufahamu walionao ambao wameupata kwa kujifunza. Na ukumbuke kwamba zile huduma wanazozitoa pale, kwa sababu sisi tumezoea tu kwamba tukitamka huduma tunarudi tu kwamba ni mambo ya kanisani. Huko kwingine sio huduma tena, sijui inakuwa ajira, sijui inakuwa nini. Lakini katika namna ya uumbaji, daktari kile ni kipawa, amekipeleka shuleni, kimetafsiriwa na leo kinafaa kwa matumizi. Kadhalika kile kipawa kisingetafsiriwa, yule asingeweza kuwa daktari. Maanake kipawa anacho kwa maana ya kuumbwa, lakini amekosa elimu ya kipawa, hawezi kuaminiwa kutibu mtu. Ukimuuliza matamanio yake atakwambia kabisa, mimi nilitamani kuwa daktari, lakini sasa kwa nini utibu watu wakati ulitamani kuwa hivyo? Naambia nilikupata elimu yake. Na sisi sasa ukija kanisani sasa hatuna haja ya elimu. Una kipawa cha unabii, ni kazini moja kwa moja. Mwinjilisti kazini moja kwa moja. Mwalimu kazini moja kwa moja. Mchungaji kazini kwa kuweka watu mkono. Unaambiwa nenda kazini. Sasa unajiuliza huu mwili wa Kristo utajengwaje kwa design hii? Kwa sababu hakuna ufahamu wowote unaosababisha elimu inayojenga. Na ndio sasa tunakumbana na hizi changamoto za namna hii. Ile namna ya kutatua changamoto kwetu hatuelewi hata namna yetu na namna ya Mungu katika hilo jambo. Kwa hiyo unakuta mtu ameenda mahali vizuri, amepata huduma tu kwa mtumishi wa Mungu ambaye ana huduma ya kinabii. Sasa ambaye, bwana, naona wewe una shida fulani, naona biashara zako haziendi, ni kweli. Naona unadai watu wengi na ulipwi, ni kweli. Naona unaumwa, naona ndoa yako haiko vizuri, ni kweli. Naona mume wako anakutesa sana, ni kweli. Kwa yule mtu akitoka pale amefanyiwa na maombi, anatoka na habari anazozipeleka kwa rafiki, ndugu, wazazi au nani, kwamba hata mtumishi wa Mungu ameniambia jinsi mume wangu ananitesa. Sasa yule mtu amerudi na tiba, amerudi na ufahamu, au amerudi na nyongeza ya tatizo, kwa sababu limethibitishwa kwamba ni kweli mume wake anamtesa. Sasa yule mtumishi angepata elimu ya kipawa chake cha unabii, asingesema yale aliyosema, asingeyasema, kwa sababu yale yametoka kwenye moyo wa mtu. Angesema yale ambayo yametoka kwa Roho Mtakatifu, yaliyotoka kwa Baba, ndio angeyasema. Na hayo akiyasema yanajenga, yanaponya majeraha, yanaondoa uchungu, yanaondoa maumivu. Kwa hiyo sasa unakuta kama mimi ni nabii, maana yake na nimepata neema ya fundisho la unabii mara nyingi au mara zote, sina muda wa kukuambia naona una shida, unaumwa na kifua, kwa sababu hizo ni taarifa ziko kwenye moyo wako. Kwa habari ya maisha yako lazima niende kwa muumbaji, Na ili niende kwa muumbaji lazima Roho Mtakatifu awepo. Yeye ndo nimwambie Holy Spirit, niambie ni nini ambacho kinamsibu huyu ndugu. Na kwa uhakika nataka nikuthibitishie 120%, Roho Mtakatifu akikujibu hatajibu nje ya uumbaji, hata toka hapo. Yaani maana yake Roho Mtakatifu hawezi sasa akatoka nje ya mipaka ya uumbaji akaja sasa ananiambia unaona huyu anasumbuliwa na uchungu wa ndoa, ndio unaomsumbua. Sasa yale ni matokeo ya mahali mtu alikozaliwa, hayana chembe ya uumbaji, kwa sababu maisha ya mtu yamejengwa katika msingi wa vitu viwili: msingi wa alivyoumbwa na alikozaliwa. Sio alivyozaliwa, alikozaliwa. Kila mtu, hiyo sio mtu fulani tu, watu wote walioko ulimwenguni wanaishi katika mambo mawili tu. Yaani maisha yao ndani yana mambo mawili tu: alivyoumbwa na alikozaliwa. Sasa Roho Mtakatifu anapoleta ufahamu juu ya changamoto inayomkabili mtu, anaileta katika namna ya swali lenye jibu katika namna ya fundisho. Likishatoka katika namna ya fundisho, yule mtu anajengwa, anapata ufahamu, anapata maarifa, anajua kwamba kwa nini nimepitia changamoto zote hizi za ndoa. Na ule ufahamu kama kweli umetoka kwa Roho Mtakatifu, lazima yule mtu awekwe huru. Hawezi kuondoka na maumivu katika eneo la tukio, lazima aondoke na amani. Kwa nini? Kwa sababu lile fundisho lazima limuweke huru, kwa sababu limelenga eneo la muhimu ambalo linaitwa uumbaji. Kwa hiyo kama kuna jambo linalosumbua maisha yangu, litatoka kwenye namna nilivyoumbwa na namna pale mahali nilikozaliwa. Kwa hiyo vita vya roho sasa, wanasikiliza vizuri, vita vya roho viko katika msingi wa mambo mawili tu, mawili tu. Achana habari ya wachawi, mapepo, sijui nani, watu wabaya, achana hiyo. Msingi wa vita vya roho umejengwa katika mambo mawili tu: kuumbwa kwako na pale mahali ulikozaliwa. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba uumbaji ni mkamilifu. Maana yake tuliumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu, na kilichofuata ili tuwe ulimwenguni humu, tulizaliwa. Na kama tulizaliwa, kuna mahali tulikozaliwa. Pale mahali tulikozaliwa sasa, pale mahali tulikozaliwa pana maisha yake. Mimi nimekuja na maisha yangu kutoka kwa muumbaji, nikajikuta mahali ambapo pana maisha yake, na ninapozaliwa pale naishi yale maisha ya mahali nilikozaliwa. Yale maisha nilikozaliwa nayapata katika namna mbili: kuona na kusikia. Yaani maana yake moyo wangu sasa unaanza kujazwa na habari ninazoziona na ninazozisikia. Hizo ni mbili, zinajenga moyo wangu. Lakini wakati huo huo Moyo wangu una habari zingine ambazo sizioni wala kuzisikia, inazipata moja kwa moja kwenye damu, kwa sababu damu, kila mtu anayenisikiliza hapa, mtu anaweza akasema mimi na damu yangu. Hakuna mtu mwenye damu yake bwana. Damu ni ya kizazi ulichozaliwa. Hiyo damu yako hiyo sio ya kwako. Hiyo damu ni ya kizazi ulichozaliwa. Maana yake wakati unasema una miaka 20, 30, 50, damu inakataa, inasema mimi na miaka 6,000. Kwa hiyo moyo wako sasa, angalia vizuri, moyo wako unakuwa na taarifa za damu, na moyo wako unakuwa na taarifa ya mambo uliyoyaona, na una taarifa za mambo uliyoyasikia. Mambo matatu. Sasa unapokwenda kwa mtu wa Mungu, moyo wako unafunguka kirahisi tu, kwa sababu umesikia kwamba yule ni mtumishi wa Mungu anatoa unabii. Kwa hiyo unakwenda kwa shauku ya kuambiwa habari zako. Katika ile namna ya kwenda, moyo wako unakuwa umefunguka, ni kama kitabu kimefunguka. Na moyo wake, kwa sababu umejiandaa kusema habari zako, moyo wake nao unaona, moyo wako unasoma zile taarifa anakuambia zote. Sasa maana yake ule unabii hauwezi kwenda nje ya mipaka ya mahali nilikozaliwa, kwa sababu ndizo taarifa za moyo wangu unazo, sina kitu kingine. Sasa tunapokuja kwa habari ya mambo ya Mungu, ndio iliyosema hapa katika mstari wa 9, anasema mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu. Maanake hayo hayapatikana hata kwenye damu, hayapo. Hayo yapo kwa muumbaji na uumbaji wake basi. Na ukitaka kuyapata hayo, lazima Roho Mtakatifu ahusike. Na huo ndio unabii tunaoukosa. Na huo unabii unatujia kwa njia moja tu, fundisho. Maana unapojifunza elimu ya uumbaji kwa mfano, na ukajifunza kwa habari ya mahali ulikozaliwa katika namna ya Mungu, una uwezo wa kujiambia maisha yako jinsi yalivyo na kujua hatima yako jinsi itakavyokuwa bila mtu ya kukuambia kwamba naona. Ile elimu inakupa picha yote ya maisha yako, kwa sababu inakupa namna ulivyoumbwa na namna ulivyo na mahali ulikozaliwa. Unaangalia hizo combination mbili. Unaangalia namna yako ya kuumbwa haina chembe ya pale mahali ulikozaliwa, na pale ulikozaliwa umeshikwa kwa haki ya kuzaliwa, kwamba umezaliwa kwetu, utaishi maisha yetu. Sasa mstari wa 11 anasemaje? Anasema, maana ni nani katika binadamu ayajuae mambo ya binadamu? Kumbuka hapo mstari wa 10 tumesoma hivi, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Hizo ni taarifa tofauti. Twende za kwetu sasa. Anasema, maana ni nani katika binadamu ayajuae mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Maana yake sasa ile namna ya moyo kwa moyo ndio hii hapa. Maana yake mambo ya binadamu unayajua kupitia roho ya binadamu, maana yake moyo wa mwanadamu. Kwa hiyo moyo wangu na moyo wako una uwezo wa kushare taarifa zetu bila shida yoyote. Lakini angalia pale bi yake anasemaje? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Ndio kile nilichosema, nikasema moyo wangu hauna uwezo wowote wa kuaccess mambo ya Mungu. Moyo wangu hauna. Kwa hiyo maana yake mimi ni kusubiri tu mpaka Mungu aseme basi. Lakini mimi kwenda kwa Mungu moyo hauna uwezo huo. Ila Mungu kunipa kusema na mimi uwezo huo upo. Na hapo ndio tunafikia mahali pa maana ya fundisho, kwamba ili uyajue mambo ya Mungu lazima ujifunze, na kujifunza tuna mwalimu mmoja tu, ni Roho Mtakatifu.
Sasa kama wewe ni nabii, atakutumia katika namna ya kinabii, huduma ya kinabii kufundisha. Jambo hilo hilo atakutumia kama huduma ya kitume kufundisha. Atakutumia kama huduma ya kichungaji kufundisha. Atakutumia kama huduma ya ualimu kukufundisha. Kwa hiyo zile huduma zote tano zinatumiwa kuyaleta yale maarifa au habari za Mungu kwetu katika usahihi ambao unasababisha sisi tujengwe katika namna ya mambo ya Mungu. Sasa pale kinachotokea nini? Roho zetu zinakuwa sasa na uwezo, kwa sababu mioyo yetu sasa inakuwa ina taarifa sasa za kutoka katika ulimwengu wa roho kwa Mungu Baba na uumbaji wake, zinaingia katika mioyo yetu katika namna ya ufahamu. Zinapoingia katika namna ya ufahamu sasa, zikifika kule zinakuta habari zingine za tuliyoyaona na kuyasikia na kuyarithi pale tulikozaliwa. Sasa ule ufahamu unaokujia kwa Mungu, moja ya taarifa zake za muhimu unakuambia kwamba haukuumbwa hivyo, haukuumbwa ili ukaishi maisha ya mahali ulikozaliwa. Uliumbwa na ukazaliwa kwenye nchi ili ukaishi maisha ya aliyekuumba. Ule ufahamu unaingia kwenye moyo. Unapoingia kwenye moyo sasa unazidi kupanuka. Unakuambia haya yote unayoyapitia, haya machangamoto ya ndoa, magonjwa, kazi, biashara, mambo hayaendi, ni urithi uliourithi kutoka kwenye damu, kwa maana ya kizazi ulichozaliwa. Na umeuishi kwa haki kwa sababu umezaliwa pale. Aha. Kwa hiyo sasa unatakiwa uzaliwe mara ya pili ili utoke kwenye hayo maisha. Na ukizaliwa mara ya pili, maana yake ukitoka unaishi maisha yanaitwa maisha mapya. Maana yake maisha ya kuumbwa kwako. Hayo ndio sasa unaenda kuyaishi. Namna pekee ya kutoka kwenye yale maisha sio maombi, ni lile fundisho lililokuja kutoka kwa Mungu. Limekupa ufahamu, umejua kwamba kumbe nina maisha ya aina mbili. Nina maisha ya aliyeniumba kwa maana ya jinsi nilivyoumbwa, na nina maisha ya nilikozaliwa kwa maana ya kurithi kwa haki ya kuzaliwa. Sasa ili kubadilisha maisha haya nilionayo, kwa maana ya ndoa zina matatizo, biashara zina matatizo, nina magonjwa, nina laana, sijui kuna nini. Namna ya kubadilisha yale maisha, msamiati wake ni mmoja tu. Nilifundisha siku za nyuma nikasema maisha hayarekebishwi, maisha yanabadilishwa. Maanake yale maisha sasa ya pale ulikozaliwa yanahitaji jambo moja tu la msingi, moja tu la msingi, kuyabadilisha, sio kuyarekebisha. Hayarekebishiki, ila yanabadilishwa. Na kuyabadilisha kwake ni kwa njia moja tu, uzaliwe mahali pengine, kwa sababu yale maisha uliyapata kwa kuzaliwa. Kumbuka nazungumzia unabii, eh? Yale maisha huwezi kuyapata katika namna nyingine yoyote ile, ila ni kwa kuzaliwa mahali pengine. Yaani huwezi kuyatoka yale maisha ya mahali ulikozaliwa. Hakuna maombi ya kuyatoka yale maisha, hakuna habari ya kuvunja nguvu za giza uyatoke, hakuna habari ya toba ili uyatoke. Toba ni baada ya kuyatoka, na yale maisha yamekushika kwa haki moja tu, umezaliwa kwetu. Sasa ule ufahamu wa muumbaji unapokuja kwako, unakuja katika namna ya fundisho. Lile fundisho linajulikana kama unabii, kwa sababu linakupa yani linakuwa kama limekupiga x-ray, yani kile kipimo kinachoonesha kila kitu kwenye maisha yako kwa namna ya kuumbwa na kwa namna ya ulikozaliwa. Halafu inakupa na majibu, yani suluhisho kwamba unatakiwa ufanye nini sasa ili maisha yaweze kubadilika. Nadhani tuko sawa mpaka hapo. Nataka tu kuondoa ule utata ulioko kwamba sasa kama kuna utatu mtakatifu, huduma ya unabii ina kazi gani tena? Sasa tatizo ni kwa sababu unabii ambao ulioko sasa, namna yake ulivyokaa Maswali lazima yawe mengi. Lakini tukienda kwenye unabii, huduma ya unabii iliyopata elimu ya unabii, maswali yatakuwa hakuna. Kwa sababu utakutana na mambo yaliyoko kwa kina sana katika namna ya uumbaji na muumbaji, na yale yanakupa majibu sahihi yanayohusu maisha yako, na hakutakuwa na swali tena. Kila swali litakalo kuwepo ni kwa ajili ya kuendeleza kujengwa kwako na wala sio vinginevyo. Na huo ndio unabii tunaoukosa, kwa sababu hatuna jinsi ya kuyajua mambo ya Mungu isipokuwa Roho wa Mungu mwenyewe, na hatuna jinsi ya kuyajua mambo ya uumbaji wake isipokuwa Roho wa Mungu mwenyewe. Sasa huu moyo wangu hauna uwezo huo, ila huu moyo wangu una uwezo wa kudukua taarifa za moyo wa mtu mwingine, kwa sababu zina mambo ya hapa hapa tu, zina mambo ya pale ulikozaliwa basi. Lakini moyo wangu na moyo wako hauna uwezo wa kuyajua mambo ya Mungu isipokuwa Roho wa Mungu mwenyewe. Na akizileta zile taarifa kwetu, anazileta katika namna ya fundisho, na lile fundisho kazi yake ni kutujenga. Ndio maana Yesu akasema, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa hiyo kumbe tulitakiwa tuwe tumefikia kwenye, kama kanisa tulitakiwa tuwe tumefikia kwenye kiwango cha fundisho ambalo sasa tungekuwa tunazungumza habari za Mungu na uumbaji kama maisha yetu ya kila siku. Kila mtu awe na uwezo huo, kwa sababu huo ndio ukweli. Kwa sababu tunapojifunza elimu yoyote inafikia kiwango cha kuwa maisha yetu. Inapokuwa kiwango cha maisha yetu, maana yake iko ndani yetu, iko tayari kwenye nafsi zetu, kwenye eneo la akili, tumeshajengwa. Kwa hiyo inakuwa ni maisha yetu, tunaongea tu, tunaongea habari za Baba na uumbaji wake kwa furaha katika namna ya usahihi ambao unalichanganya giza kabisa. Lakini sasa kama huo ufahamu huo unao, una mwingine wa kuongea naye unakuta huna. Sasa nini maana yake? Maana yake ili elimu hii ienee lazima tufundishe. Na nataka niongee na kila mtumishi aliyekuwa hapa kwamba kama Mungu alikuita uwe mwinjilisti, alikupa huduma ya kinabii, alikupa sijui miujiza, sijui alikupa nini. Nataka tu nikushirikishe jambo hili kwamba huo utumishi wako ni kweli ni wito na ni kipawa na ni uumbaji kabisa. Mungu alikuumba hivyo. Hiyo huduma sio kama amekuwekea kwa sababu ulitamani, no. Amekuwekea tangu alipokuumba, ndio maana unaitamani. Huwezi kutamani kitu ambacho huna. Yaani mtu anapohitaji maji ni kwa sababu anayo. Mtu anaposikia njaa ni kwa sababu yani ndani yake kuna chakula. Yaani ni maisha yake kwa ndani. Sasa yana upungufu, kwa hiyo anahitaji kwa nje kujaza kule ndani. Kwa hiyo ukisikia kiu, maana yake sio kwamba ni kwa sababu una maji. Na ukisikia njaa ni kwa sababu una chakula. Maana yake ni kwamba unapoenda mahali, kwa mfano unaenda kwenye semina au kwenye mkutano au kanisa unaloabudu, ukafika pale ukaanza kusikia habari za Mungu, ukaanza kusikia kiu ya kumtumikia Mungu inawaka ndani yako kama moto. Sio kwamba imekuingia siku ile, kile ni kipawa unacho. Sio kwa sababu umekutana na mtumishi fulani akakuwekea mkono ukawa nacho. Hapana, huo ni uongo. Hicho unacho. Narudia tena, huwezi kuwa na kiu kama huna maji. Ni lugha ngumu kidogo. Huwezi kuwa na njaa kama huna chakula. Yaani kwa ndani, sio kwa nje. Unakuwa nacho kwanza, ila kimepungua, kwa hiyo unahitaji nyongeza. Yaani mwili unahitaji. Mwili hauwezi kuhitaji kitu ambacho huna. Kadhalika na roho zetu haziwezi kuhitaji kitu ambacho hazina. Kwa hiyo yale matamanio yangu ya kumtumikia Mungu manake yanaambatana na jinsi nilivyoumbwa, kipawa. Haina tofauti na yule mtu aliyetamani kuwa daktari au kuwa injinia au kuwa mwalimu au kuwa dereva au kuwa Kazi yoyote tu ambayo ulisikia moyoni mwako, au mfanyabiashara na mtumishi wa Mungu ndio hivyo hivyo. Ule wito hauji tukiwa watu wazima, ule wito unao kwa namna ya kuumbwa. Ndio maana ukifika mahali ile kiu yake inawaka. Maanake nini ule wito unahitaji? Unahitaji maarifa yake, sio kwenda kutumika. Ukisikia kiu ya wito, maana yake ile kiu inataka maarifa yake, inataka elimu. Ile elimu sasa ndio inayokupa ufahamu wa kwenda kutumika.
Anasema, shalom mtumishi, mimi sikuwahi kuwaza kwamba naweza nikawa mtumishi wa aina fulani, lakini mahali ambapo nilikuwa nasosali, kuna siku kiongozi wa hilo kanisa aliniita, akaniwekea mkono, akanipaka mafuta, akasema kuanzia leo wewe ni mchungaji. Lakini hicho kitu ndani yangu nilikuwa sikioni wala sikisikii. Baada ya kujifunza elimu hii ya Nuru Maisha Mapya, ameweka slash Nuru Maisha Mapya slash, nimekuja jua sikuwa na fahamu au ufahamu wa kitu chochote zaidi ya kutumia maandiko ya Biblia kuwafundisha na kuwaelekeza watu. Swali lake sasa, naona maelezo yake marefu, niende kwenye swali. Swali lake anauliza, huu utaratibu wa kuwekea watu mikono na elimu yake unaenda kuisomea chuoni, au wengine hawapati nafasi za kusomea, lakini wanasema ni watumishi. Hili nalo limekaaje?
Ni swali zuri, lakini sasa halijalenga somo letu kwa sababu hilo limelenga mahali pana unakoabudu, sio tunayemwabudu. Hapa tunazungumzia zaidi ya habari za tunayemwabudu, kwa sababu sasa kila mahali unakoabudu pana utaratibu wake, na hicho alichokisema ni sahihi kwa mujibu wa utaratibu wa mahali alikokuwa anaabudu. Sasa huko tukiingia kwenye masuala ya mahali ambapo tulikuwa tunaabudu, shughuli yake sio ndogo, kwa sababu kila mahali watu walipokusanyika wakiabudu wana utaratibu wao kwa kila kitu. Wana utaratibu wao namna hata kupata watumishi, namna ya kufanya nini, wana utaratibu wao. Lakini nachojaribu Mungu anachotufundisha hapa sisi ambacho tunatakiwa sasa tukielewe na tukiishi ni ile namna ya Mungu tunayemwabudu, sio mahali tunakoabudu. Kila mahali, kila mtu ambaye ananisikia anajua kabisa kwamba hasa wale ambao wamewahi kubadilisha dhehebu kanisa moja baada ya jingine, wanakumbana na taratibu tofauti tofauti. Hizo ni taratibu za pale unakoabudu. Lakini sisi tumejikita sana na tunajitahidi sana kujikita kwenye elimu ya tunayemwabudu, sio tunakoabudu. Tunakoabudu ni utaratibu tuliojiwekea, tukishakuwa wawili watatu lazima tuweke utaratibu. Lakini tunayemwabudu, au utaratibu unaratibiwa na Holy Spirit mwenyewe, Roho Mtakatifu mwenyewe, katika namna ya kutujenga sisi katika fahamu zetu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapotujenga, anatujenga katika msingi wa tunayemwabudu, sio tunakoabudu. Msingi wa tunayemwabudu, sio tunakoabudu. Kwa hiyo kama uliwekewa mkono, ukapakwa mafuta, ukaambiwa ni mtumishi, huo ni utaratibu wa pale ulipokuwa unaabudu. Mimi huko siwezi kufundisha kwa sababu sina elimu yake. Ila ninachokifundisha hapa ni utaratibu wa tunayemwabudu. Utaratibu wa tunayemwabudu. Hapo ndipo ninakofundisha mimi. Anasema mstari wa 12 pale wa Korinto wa kwanza 2:12 anasema, lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia. Unaona hiyo sasa? Hatukuipokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu. Kwa nini sasa roho atokaye kwa Mungu? Makusudi tupate kuyajua tuliokirimiwa na Mungu. Narudia tena neno hili kwamba sisi hatuna uwezo wa kuyajua mambo ya Mungu jinsi tulivyo hivi hapa, hatuna. Anasema hivi, narudia mstari wa 12, anasema lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, maana hiyo ni ile ya moyo kwa moyo, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliokirimiwa na Mungu.
Huwezi kujua uliokirimiwa na Mungu pasipo Roho wa Mungu. Maombi yako hayana uwezo huo, taratibu zako za kuabudu hazina uwezo huo, kwa sababu hazina uwezo, hazina jinsi ya kupenya na kuyajua yaliyo tuliokirimiwa na Mungu, ila Roho wa Mungu ana uwezo huo wa kutupa sisi yale tuliokirimiwa na Mungu. Roho anao huo uwezo, lakini sisi hatuna. Sisi tumeishia kwenye moyo kwa moyo tu. Ndio maana nimesema utumishi wote lazima ujifunze. Mungu akikuita kama nabii, tafuta elimu ya kinabii. Akikuita kama mtume, katafuta elimu ya kitume, na uende zaidi kwamba utume wako ni wa aina gani, uende mpaka huko kwenye aina ya utume wako upate elimu yake, ili upate kujua yale uliokirimiwa na Mungu, kwa sababu huna jinsi ya kuyapata kwa sababu ya Mungu amekuita. Mungu akikuita sio kwamba amekuita leo. Mungu alikuita tangu alipokuumba. Aina hiyo ni usumbufu mwingine. Unakuta mtu anafanya tu kazi huko, ghafla unakutana naye kwamba Mungu aliniambia niache zile kazi nikamtumikie. Wewe ukuelewa tu. Ile ilikuwa ni njia yako ya kwenda kwenye huo utumishi, kwa sababu uliumbwa hivyo. Yaani imekuwa kama Mungu anatunyakua tu, kama anatuteka hivi, tuko kwenye shughuli zetu, kwenye mabiashara yetu, huko kwenye kazi huko, Mungu anakuja kutunyakua tap, yani kama kututeka. Alafu anatupeleka kazini, hatuna ufahamu wowote, hatuna maarifa yoyote. Vipi ndugu yangu, siku hizi mimi ni mtumishi bana. Mungu ameniita, unajua sasa mimi natumika kwenye huduma fulani pale, mimi ni mtume pale. Unajua ile kazi niliacha kwa sababu niliitwa. Yaani hayo yote yanaonyesha mapungufu ulionayo hata kabla hujahubiri kokote. Yaani ukinieleza habari na una upungufu ulionao, na hutakiwi kuifanya hiyo kazi ya Mungu, kwa sababu hata hujui chochote. Kuna watu kabisa leo ni walimu, kuna watu ni madaktari, ni mainjinia, lakini ni njia ya kupita. Mungu anamuandaa kwa njia hiyo. Alafu anafika mahali anamwambia kazi ni hii hapa, alafu anamuonesha na mahali ambapo atapata elimu ya huo wito. Mungu alipomtokea Mtume Paulo, yeye alitokewa na Yesu mwenyewe. Acha hii ya kwako ya mchele mchele. Yeye alitokewa na Yesu mwenyewe. Lakini alimwambiaje? Alimwambia nenda kwa mtu mmoja anaitwa Anania, atakueleza ya kupasayo. Na ni kwa sababu mengi hayajaandikwa kwenye Biblia, lakini tafuta kwenye vitabu vya historia utaona Paulo alitumia muda mrefu sana kujifunza. Sio kwamba alikutana na Yesu leo alafu kesho amebeba Biblia anapita njiani. Kwanza alikuwa ni msomi wa mbobezi wa mambo ya sheria. Alafu kutoka pale akakutana na Yesu. Yesu akamwambia sikukuitia hayo, lakini nenda kwa Anania atakueleza ya kupasayo. Sasa hapa wewe Mungu akikutana na wewe akikwambia njoo kwangu, unatarajia tu mimi nikakuwekee mkono. Mimi sina mkono wa kukuwekea. Ila kama na fundisho linalohusiana na kipawa chako, hilo nitakufundisha. Na Mungu akikuleta kwangu, maana yake ninayo. Kama sina hawezi kukwambia njoo kwangu. Maana yake unapokuja kwangu sio ili mimi niwe baba yako wa kiroho. Mimi kazi yangu ni kukufundisha yale ambayo na mimi nimejifunza kwake na kufundisha wewe mpaka ufikie kiwango cha Roho Mtakatifu kuwa mwalimu wako sasa, kuendeleza yale ambayo nimeyaweka ndani yako na ambayo nayo yametoka kwake. Hiyo ndio maana ya UNABII. UNABII maana yake unatakiwa uende ule unaotoka kwa Mungu, unaenda kwenye kiwango cha 3D, yani level ya tatu ambayo inajulikana kama elimu. Kwa sababu kuna swali, kuna jibu, alafu kuna elimu ya swali na hilo jibu. Ile elimu ndio tunaiita 3D, kiwango cha tatu. Kuna swali, kuna jibu, kuna elimu ya swali na lile jibu. Ile elimu ndio inayokuingia kukujenga sasa.
Kupitia swali na jibu na elimu ya hilo swali na jibu. Ile elimu sasa ndio natakiwa uipokee. Sasa katika ufahamu huu tu haya tuliyozungumza machache, lazima uone kwamba pasipo Utatu Mtakatifu, yani pasipo, ndugu zangu mnisikilize vizuri, hatuwezi kuyajua tuliokirimiwa na Mungu, maana yake yale yaliyoko kwenye uumbaji na kwa muumbaji, nje ya Roho wa Mungu mwenyewe. Amesema hapa, anasema lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliokirimiwa na Mungu. Angalia sasa pale 13 anasemaje? Anasema nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu. Unaona sasa? Unaona aina za mafundisho sasa? Anasema twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima za kibinadamu. Maana yake kuna mafundisho lakini ya hekima za wanadamu, bali yaliyofundishwa na Roho. Huwezi kuyajua mambo ya Roho pasipo Roho. Yaani maana yake huwezi kuyajua mambo ya Mungu pasipo Mungu. Yaani huwezi kujijua habari zangu pasipo mimi. Maana yake mimi mpaka nikwambie. Ndio maana ukija kwangu kama nabii, moyo wangu usipofunguka huwezi kunitabiria. Mimi ndio nakupa habari zangu kwa sababu moyo wangu umefunguka. Kama kitabu kimefunguka si unasoma. Sasa moyo wangu ukifunguka kwako, kwa sababu na shida zangu, sasa moyo wangu si unafunguka kwa sababu utaniambia. Unaniambia kile kile kichoko cha moyo wangu, nimeumizwa, nimekwazwa, unaniambia hicho hicho. Na mimi nasema ameniambia. Sasa anasema kwa habari ya Mungu tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Anasema basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu. Unanisikia hapo sasa? Angalia, anasema basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Hapa anapozungumzia kwa habari ya asili, maana yake ile namna yetu ya kuzaliwa inatuzuia sisi kuyajua mambo ya Mungu. Ile namna yetu, ndio maana hapa anazungumzia habari ya asili. Anasema basi mwanadamu wa tabia ya asili. Asili ipi sasa? Kwa sababu ingekuwa asili ya Mungu asingeandika hivyo. Ile inaonyesha ni asili nyingine ambayo haipokei mambo ya Roho wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu maana kwake huyo ni upuuzi. Sasa ndio maana nasema vita vya roho vimejengwa katika msingi wa namna ya ulivyoumbwa na pale ulikozaliwa. Na hii ndio imeandikwa hapo. Pale palipo ulikozaliwa, ile ni asili. Inapinga mambo ya kuumbwa kwako. Kama inapinga mambo ya kuumbwa kwako, inapinga mambo ya Mungu, kwa sababu kuna aliyekuumba, hukujiumba. Maana yake uumbaji ukipingwa, muumbaji amepingwa. Sasa kinachofanya kazi hiyo siku zote ni asili ya pale mahali ulikozaliwa. Anasema maana kwa huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Anasema hivi mwisho kabisa, anasema maana ni nani aliyeifahamu nia ya Bwana amwelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni nini? Ile namna yetu ya kuzaliwa mara ya pili, ile namna yetu ya kuzaliwa mara ya pili ndio pekee yenye uwezo wa kushindana na ile asili ya mahali tulikozaliwa. Maana yake ni kwamba ile asili isipobadilika ya pale tulikozaliwa, Maana yake ile namna yetu ya kuwa ya kizuizi kinachotuzuia tusiyajue mambo ya Mungu iko pale kwenye asili ya mahali tulikozaliwa. Na ili kuondokana na hiyo asili lazima uzaliwe mahali pengine. Maana yake ndio maana Yesu akatuletea maisha sasa, akasema hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Kwamba kuzaliwa mara ya pili ndio mwarobaini pekee wa kututoa kwenye ile asili ambayo haipokei mambo ya Mungu. Yenyewe inapokea mambo ya dunia tu, kwa maana ya mahali ulikozaliwa na taratibu zake na yale yaliyoko duniani, kwa sababu yaliyoko duniani nayo yametokana na waliozaliwa. Kwa hiyo zile wote wamezaliwa kwa jinsi ya asili moja. Kwa hiyo yale mambo ya dunia tunayapokea yote kirahisi kwa sababu yanafanana. Lakini yale ya Mungu, ile namna yetu ya kuzaliwa, ile asili inazuia. Na kama inazuia sasa, maana yake hatuna jinsi sasa ya kuyapata mambo ya Mungu moja kwa moja kama Mungu alivyokusudia, kama tusipobadilisha maisha tulionayo. Na njia ya kubadilisha maisha tulionayo ni moja tu, lazima tuzaliwe mara ya pili. Maisha hayarekebishwi, maisha yanabadilishwa. Asili hairekebishwi. Nisikilize vizuri, asili hairekebishwi. Nilifundisha siku za nyuma kwenye mafundisho, ukifuatilia utakuta mahali nafundisha nasema asili haibadiliki, ila asili hubadilisha. Na leo naongeza msamiati mwingine wa kwamba huwezi ukabadilisha ukarekebisha asili kwa kuiingizia maisha mengine ambayo sio maisha yake na ikapokea. Kwa hiyo maana yake nini? Tunapozungumzia kwa habari ya maisha mapya, maana yake ni kwamba tunabadilisha ile asili ya kuzaliwa kwetu mara ya kwanza kwa haki ya kuzaliwa kwetu mara ya pili. Yaani maana unapozaliwa mara ya pili, maana yake ni kama tawi la mti limekatwa kutoka kwenye mti wa zamani na kuwekwa kwenye shina jipya la mti mpya, tawi. Sasa pale ndio tunaposema kwamba lile tawi litabadilika kwa sababu asili imebadilika. Kwa hiyo asili hairekebishwi. Yaani maana yake tukidumu kwenye asili ya kuzaliwa, hakuna jinsi tunaweza tukairekebisha tukajipatia maisha tuliyoyatarajia kutoka kwa Mungu. Ila tukiibadilisha ile asili kwa haki ya kuzaliwa kwetu mara ya pili, sasa tunaishi asili mpya ambayo hiyo asili mpya inatokana na muumbaji mwenyewe. Ndio maana tunapozaliwa mara ya pili, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tangu saa ile anafanyika asili mpya ya maisha yetu. Tangu saa ile. Yaani ukizaliwa mara ya pili tu, badiliko la kwanza unalolipata ni asili. Asili ile ya baba zako inakuwa imebadilika, yaani umetoka kwenye ile asili, na tangu saa ile unaishi asili mpya ya maisha mapya. Na asili yetu mpya ya maisha mapya ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai pekee. Sasa kutoka pale tunajengwa. Kinacholisha tawi ni shina. Tawi halina namna ya kupata chakula lenyewe. Kama Yesu Kristo amefanyika shina letu, sasa kwa nini tusiyajue mambo ya Mungu? Kwa sababu yeye anayo, kupitia Roho Mtakatifu anatuletea kama tawi. Na anatuletea ametoka kwa Yesu. Na yakitoka kwa Yesu yametoka kwa Baba. Baba, Yesu alipotoa mfano alisema hivi, yeye ndiye mkulima. Baba ni mkulima. Yesu ni mzabibu wa kweli. Na sisi ni matawi. Kama Baba ni mkulima, maana yake ndio mwenye shamba, ndio mwenye mzabibu, ndio mwenye tawi. Kwa hiyo siku zote shamba, mzabibu na tawi vitaishi maisha ya mwenye shamba. Kwa hiyo mwenye kauli ya kusikika kila mahali ni mwenye shamba.
Na inapokewa na wote. Maanake Baba akisema, asili yetu Yesu atasema na Roho atatuletea kama mwalimu wetu. Akituletea na sisi tukapokea, tukaishi alichokileta kwetu, kinatutakasa. Maanake kinaondoa ile asili iliyoko kwangu kama tawi, ile asili ya baba zangu inaondoka taratibu kwa kadri ninavyolipokea lile neno na kuliishi na kulifanya kuwa maisha yangu, na mimi nazidi kutakaswa. Kwa hiyo maana yake zile huduma tano haziepukiki, ndugu zangu. Nimetoa mfano wa udaktari tu wa hospitali, jinsi ambavyo nakutana na jambo moja linapitia kwa watu wanne watano, ndipo majibu kamili yanapotoka, lakini wote wanaitwa madaktari. Kadhalika tunapokuja kwenye mambo ya Mungu, elimu ya Mungu, ameweka huduma tano. Maana yake hizo huduma zote zina, kila huduma ina fundisho la kutujenga linalotoka kwa Roho Mtakatifu analolipokea kutoka kwa Yesu, na Yesu analipokea kutoka kwa Baba. Huo ndio utaratibu wa maisha ya Agano Jipya. Kwa hiyo nafikiri kwa leo inabidi niishie hapo kwa sababu muda umeenda, ila yale ambayo iliazimu kwamba tungea kujibu lile swali naona bado haijaisha. Kwa hiyo tutaendelea. Mungu atatupa neema ya mwendelezo, sababu hili jambo ni vizuri likawekwa vizuri ili ujue kwamba huduma ya unabii ipo kama zilivyo huduma zingine, kwa sababu nimekutana hata mimi na mafundisho yanayoonyesha kwamba unabii uliisha, kwa sababu wale walichukua tafsiri ya kwamba unabii ni habari ya kutabiriana. Unabii sio kutabiriana bwana. Unabii ni elimu ya ndani zaidi. Yaani ni kama yule mtu aliyeko maabara ambaye yeye kazi yake ni kuingiza damu yako kwenye vipimo na kuibuka na taarifa ambazo zinafanya wasomi wengine wazichukue wazifanyie kazi kwa nafasi zao. Kwa hiyo unabii ni huduma inayoibua mambo ya kina ya ndani na kuyaleta, na zile huduma zingine zinayapokea katika namna ya kuyaendeleza yale, katika namna ya zile huduma, lakini zote kwa pamoja mwisho wa siku zinamjenga yule mtu mmoja ili afae kuwa kiungo sahihi chenye ubora wa kuitwa kiungo katika mwili wa Kristo, kwa sababu hicho kiungo kimehudumiwa na huduma tano. Kila huduma imefanya kwa nafasi yake, lakini hizo huduma zote tano hazina kitu chochote kama Roho Mtakatifu hayupo, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayeleta habari za Baba kwa njia ya Yesu Kristo. Nje ya hapo, ndugu zangu, haipo. Hata huo unabii wako ni bure. Utatabiri nini kama Roho Mtakatifu hayupo? Ndio hii ya moyo kwa moyo ambayo haihitaji hata chochote. Na ukitaka nikufundishe hii ya moyo kwa moyo, wewe njoo inbox, nitakufundisha dakika 5 tu. Utaenda kutabiri mpaka utachoka. Yaani utatabiri kwa sababu utakutana, ukipita huko njiani utakutana na mtu mwenye kiu, moyo wako umefunguka, anatafuta kazi, unamsimamisha, tunamwambia naona unatafuta kazi. Ambaye ni kweli kabisa. Ambaye njoo nikuwekee mkono, utapata kazi kesho. Mimi nimekutana na watu wengi wameambiwa naona utaitwa wiki hii, utaitwa. Huyo mtu anatafuta kazi. Wewe naona una shida ya kazi, lakini wiki hii utaitwa. Anainua mikono anamshukuru Mungu. Sasa utaitwa na nani? Ni kweli unatafuta kazi na kweli ulikuwa unamlilia Mungu. Sasa kutana na nabii anaona kabisa huyu ana kiu ya kazi. Moyo si unasema. Hiyo ukitaka nikufundishe dakika 5 tu hata ni nyingi kwanza. Haina fundisho, ni maelekezo tu jinsi ya kufanya. Mungu awabariki. Lakini hii inayotoka kwa Baba hii, hiyo mziki wake ni mrefu wapendwa. Hiyo inahitaji kujifunza.
Na hiyo ndio itakayosababisha mwili wa Kristo upate kujengwa. Tutaendelea Jumapili ijayo. Mungu awabariki. Kama kuna mwenye swali moja la haraka, karibu. Karibu mtumishi Helen kama kuna maswali.
Anasema mtumishi, ulipotumia mfano wa Yeremia, Mungu anaangalia neno lake apate kulitimiza. Kwa namna ya uumbaji, unaweza kuwa umeumbwa kwa ajili ya mabaya.
Kwanza hilo swali linahitaji muda kwa sababu naomba nisikilize tu kwa dakika moja nitoe picha. Sio hapo tu, kuna mahali pameandikwa hata wabaya wapo kwa ajili ya siku ya ubaya. Nimeongezea andiko lingine. Anasema wabaya wako kwa ajili ya siku ya ubaya. Lakini ukitaka jibu jepesi tu unarudi kwenye uumbaji. Uumbaji, kabla ya uumbaji huu tunaoishi sasa, anasema mbingu zilikuwepo, nchi ilikuwepo na giza lilikuwepo. Vitu vitatu. Vitu vitatu. Na Mungu alipokuja sasa akasema na iwe nuru, ikaongezeka kitu cha nne. Giza likapelekwa kwenye nafasi yake. Na Mungu tangu saa ile akaamuru ardhi itoe vitu vyote ilivyo navyo. Mwisho wa siku Mungu akamfanya mtu mwili, akaufanya mwili, akaupulizia pumzi, ukawa nafsi hai. Ule mwili ulipokuwa nafsi hai sasa, yule mtu akapewa kuitawala nchi na viumbe vyote. Kwa hiyo uumbaji kama uumbaji hauonyeshi. Hauonyeshi. Sasa lile somo la kinyume cha uumbaji, kama kuna ambaye alijifunza ataweza kuunganisha hii kirahisi, kwamba sasa kilichotokea ni kwamba uumbaji ulipoingiliwa kwa ridhaa ya mtu aliyepewa nchi, akaliruhusu giza, ndio sasa kinyume cha kikahamia kwenye nchi. Kinyume cha nini? Nilisema ule uasi ulianzia mbinguni. Lucifer alikuwa ni malaika mwenye mng'ao wa pekee sana, kwa sababu alikuwa ni nyota ya alfajiri, yaani mwenye uwezo wa kuangaza kwenye ile hali ya mapambazuko ambako huwa kitu chochote huwa hakimuliki, hakina uwezo, lakini alikuwa na uwezo wa kuangaza. Na alipoasi sasa akawa giza. Maanake Lucifer alipoasi, kabla ya uasi, alikuwa ni malaika mwenye utukufu wa pekee, mwenye mng'ao wa pekee sana. Alipoasi akawa giza. Maanake alipoasi, maanake alipokuwa kinyume cha Mungu. Hatua ya pili akawa kinyume cha uumbaji. Kwa sababu ukishakuwa kinyume cha Mungu, maanake uumbaji ni mali ya Mungu, lazima uwe kinyume cha uumbaji. Unapokuwa kinyume cha uumbaji, maanake unaenda hatua ya tatu, kinyume cha matumizi ya uumbaji. Kinyume cha matumizi ya uumbaji. Ziko hatua tatu. Na hizo hatua tatu haziwezi kufanyika nje ya uumbaji, kwa sababu hakuna maisha nje ya uumbaji. Kwa hiyo maana yake ile tunapozungumzia kwamba hata wabaya wapo kwa ajili ya siku ya ubaya, hiyo maana yake ni ile kinyume cha uumbaji. Hao watu ni wema, lakini sasa giza limewaingia. Ule wema wao umebadilika, umekuwa kinyume cha wema, imekuwa ubaya. Kwa hiyo na wao wapo, lakini wameandaliwa na giza kwa ajili ya matumizi ya siku husika. Ndio maana unaona hata siku Mungu anataka kumjaribu, wakati aliporuhusu majaribu ya Ayubu, hakutuma malaika, alituma yule ambaye ni kinyume cha uumbaji kwenda kujaribu uumbaji wake. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwenye uumbaji haionyeshi kwamba Mungu aliumba kiumbe hiki kwa ajili ya kuleta madhara fulani, haionyeshi. Na ndio maana alipomaliza ule uumbaji akasema na jeshi lake lote, maana yake ulinzi wake. Maana yake kila kiumbe kina namna ya kulindwa ili kiweze kuwa salama, tayari kwa matumizi ambayo Mungu aliyakusudia. Kwa hiyo Ila anaposema kwamba hata wabaya kwa ajili ya siku ubaya, ule ubaya haukutokana na Mungu, ule ubaya ulitokana na kinyume cha Mungu. Hilo ndio jibu ambalo naweza kulitoa kwa sasa kwa kifupi. Kama litahitaji maelekezo zaidi tutaliweka kwenye vipindi vingine. Lakini bado Mungu ana uwezo wa kutupa majibu ya kina zaidi. Kuna swali lingine?
Nilikuwa ninatamani, kuna hili swali mtumishi aliuliza jana, kama mtumishi ungeweza kulijibu ili wengine tuweze kufaidika na majibu. Nimeona mwishoni ulisema ulimuaddress mtumishi huyu aje inbox. Swali hili mtumishi, nimechelewa kutuma swali. Inatokea watu wanafurahia bidhaa zangu au huduma yangu, lakini inapofikia kuingia makubaliano ya kufanya biashara kunatokea ukimya, hakuna kinachoendelea. Ama kama nitaingia makubaliano ya kufanya biashara, malipo yanasumbua. Tumejifunza kuwa hili ni giza langu. Ninaweza kupata mifano halisi namna ya kushughulika na asili ya giza langu?
Hilo swali, kwa nini nilisema huyo mtu aje inbox, ni kwa sababu tunapofikia katika hatua hiyo, hiyo inahitaji jibu linalomlenga muhusika moja kwa moja, kwa sababu sasa kila mtu ana namna yake kwa jinsi ya kuumbwa. Hakuna jibu la jumla. Ndio maana nilisema njoo inbox. Inbox maana yake tunapozungumza wawili, Roho wa Mungu akiwepo pale, maana yake anatoa jibu sahihi moja kwa moja kwa yule mtu. Ni kama unapoenda hospitali, hata mkienda wenye pressure 10, daktari anatibu moja moja, lakini wote mmeenda kwenye kliniki ya pressure, lakini namna ya kuattend, anaattend mmoja mmoja, ili kwa sababu ya aina ya mtu. Ugonjwa ni ule ule, lakini ile aina ya mtu inasababisha utofauti na mtu mwingine. Kwa hiyo ndio nilisema nikimwambia mtu aje inbox, maana yake ni kwamba jibu la jumla lipo, lakini la kwake halipo bado. Na ile namna ya aje inbox maana yake ni ili Roho wa Mungu mwenyewe atoe clearance ya lilo jambo kwa huyo mtu kwa namna yake, na hilo jibu linakuwa ni la kwake. Ni mara chache sana linaweza likawa msaada kwa mtu mwingine. Ukiwa na changamoto hiyo hiyo, unakuta kwa mtu mwingine naye inasababishwa na kitu kingine tofauti. Kwa hiyo hilo ni mpaka inbox, kwa sababu ndio maana nikimwambia mtu yote njoo inbox, wewe usihangaike, wewe njoo inbox.
Sawa mtumishi.
Ingawa lile jibu lako linaweza likawa fundisho kwa watu wengine, ukalitumia kama elimu, kwa sababu unajifunza. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani tumemaliza kwa leo. Basi naomba nimshukuru Mungu katika namna ya kwa wale ambao hawajazaliwa mara ya pili, nitaomba kwa ajili ya, nitaongoza ule ukiri wa kuzaliwa mara ya pili. Na wale ambao wameshazaliwa mara ya pili, ni vizuri tu tukafuatisha kwa namna ya kuzidi kuboresha ukiri wetu. Naomba wote tufuatishie ukiri huu. Sema: Baba Mtakatifu, Mungu uliye hai, muumba wa mbingu na nchi,
Muumba wa mbingu na nchi,
muumba wa viumbe vyote
muumba wa viumbe vyote
vinavyoonekana na visivyoonekana,
vinavyoonekana na visivyoonekana,
Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Baba wa Mwokozi wetu Yesu Kristo,
Baba wa Mwokozi wetu Yesu Kristo,
Baba wa Mkombozi wetu Yesu Kristo,
Baba wa Mkombozi wetu Yesu Kristo, Mwana wa Mungu uliye hai.
Mwana wa Mungu uliye hai. Baba, asante kwa kunipenda.
Baba, asante kwa kunipenda,
Asante kwa kulituma neno lako kwangu,
asante kwa kulituma neno lako kwangu, kuniponya
kuniponya na kunitoa kwenye maangamizi yote.
na kunitoa kwenye maangamizi yote.
Nalipokea kwa moyo wa furaha.
Nalipokea kwa moyo wa furaha, na kwa sababu hiyo leo nakiri ya kwamba tangu sasa Yesu Kristo
Na kwa sababu hiyo leo nakiri ya kwamba tangu sasa Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu aliye hai
ndiye mwana wa Mungu aliye hai maishani mwangu.
maishani mwangu. E Baba Mtakatifu, Mungu uliye hai, leo nakiri kwa kinywa changu
Ee Baba Mtakatifu, Mungu uliye hai, leo Nakiri kwa kinywa changu ya kwamba tangu sasa Yesu Kristo
ya kwamba tangu sasa Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu aliye hai
ndiye mwana wa Mungu aliye hai maishani mwangu.
maishani mwangu. E Baba Mtakatifu,
E Baba Mtakatifu, Mungu uliye hai, leo nakiri ya kwamba tangu sasa
Mungu uliye hai, leo nakiri ya kwamba tangu sasa mimi na kizazi chote kilichopita kwangu
mimi na kizazi chote kilichopita kwangu
na kitakachopita kwangu,
na kitakachopita kwangu, Yesu Kristo
Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu aliye hai
ndiye mwana wa Mungu aliye hai maishani mwangu.
maishani mwangu. E Baba Mtakatifu, Mungu uliye hai, asante kwa kunipenda,
E Baba Mtakatifu, Mungu uliye hai, asante kwa kunipenda,
asante kwa kunizaa mara ya pili
asante kwa kunizaa mara ya pili
kwa neno lako lenye uzima,
kwa neno lako lenye uzima,
mbegu isiyoharibika,
mbegu isiyoharibika, mbegu isiyochakaa,
mbegu isiyochakaa, bali hudumu hata milele.
bali hudumu hata milele.
Baba, asante kwa maisha mapya,
Baba, asante kwa maisha mapya,
maisha yenye uzima wa sasa,
maisha yenye uzima wa sasa,
maisha yenye uzima wa milele.
maisha yenye uzima wa milele.
E Baba Mtakatifu, Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa kuwa tangu sasa
E Baba Mtakatifu, Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa kuwa tangu sasa
Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai
Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai
amefanyika asili mpya ya maisha yangu,
amefanyika asili mpya ya maisha yangu,
amefanyika mwanzo mpya wa maisha yangu,
amefanyika mwanzo mpya wa maisha yangu,
amefanyika msingi mpya wa maisha yangu,
amefanyika msingi mpya wa maisha yangu,
kwa haki ya kuzaliwa kwangu mara ya pili.
kwa haki ya kuzaliwa kwangu mara ya pili.
Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai
Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai
amefanyika asili mpya ya maisha yangu,
amefanyika asili mpya ya maisha yangu,
amefanyika mwanzo mpya wa maisha yangu,
amefanyika mwanzo mpya wa maisha yangu,
amefanyika msingi mpya wa maisha yangu.
amefanyika msingi mpya wa maisha yangu.
E Baba Mtakatifu, Mungu uliye hai, leo ninakushukuru kwa kuwa tangu sasa
E Baba Mtakatifu, Mungu uliye hai, leo ninakushukuru kwa kuwa tangu sasa Yesu Kristo
Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai
mwana wa Mungu aliye hai
amefanyika asili mpya ya maisha yangu,
amefanyika asili mpya ya maisha yangu,
amefanyika mwanzo mpya wa maisha yangu,
amefanyika mwanzo mpya wa maisha yangu,
na amefanyika msingi mpya wa maisha yangu,
amefanyika msingi mpya wa maisha yangu, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninakushukuru.
Baba, ninakushukuru.
Na kwa sababu hiyo, tangu sasa sio mimi ninayeishi tena,
Na kwa sababu hiyo, tangu sasa sio mimi ninayeishi tena,
bali Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai
bali Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai
yu hai ndani yangu, yu hai ndani yangu.
yu hai ndani yangu,
Sio mimi ninayeishi tena,
sio mimi ninayeishi tena,
bali Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai
bali Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai
amefanyika asili mpya ya maisha yangu,
amefanyika asili mpya ya maisha yangu, na yu hai ndani yangu, yu hai ndani yangu, yu hai ndani yangu, yu hai ndani yangu, yu hai ndani yangu.
na yu hai ndani yangu, yu hai ndani yangu, yu hai ndani yangu, yu hai ndani yangu, yu hai ndani yangu. Na kwa sababu hiyo sio mimi ninayeishi tena,
Na kwa sababu hiyo sio mimi ninayeishi tena,
bali Yesu Kristo
bali Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai yu hai ndani yangu.
mwana wa Mungu aliye hai yu hai ndani yangu. Sio mimi ninayeishi tena,
Sio mimi ninayeishi tena,
sio ile asili iliyonizaa mara ya kwanza inayoishi tena,
sio ile asili iliyonizaa mara ya kwanza inayoishi tena,
sio ile asili iliyonizaa mara ya kwanza inayoishi tena,
sio ile asili iliyonizaa mara ya kwanza inayoishi tena,
bali kwa haki ya kuzaliwa kwangu mara ya pili,
bali kwa haki ya kuzaliwa kwangu mara ya pili,
Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai
Mwana wa Mungu aliye hai
yu hai ndani yangu, yu hai ndani yangu, yu hai ndani yangu, yu hai, yu hai, yu hai, yu hai ndani yangu, anaishi ndani yangu.
yu hai ndani yangu, yu hai ndani yangu, yu hai ndani yangu, anaishi ndani yangu.
Baba, ninakushukuru, asante kwa maisha mapya,
Baba, ninakushukuru, asante kwa maisha mapya, maisha yenye uzima wa sasa, maisha yenye uzima wa milele.
maisha yenye uzima wa sasa, maisha yenye uzima wa milele. Baba, ninakushukuru, na kwa sababu hiyo Leo natubu kwa kumaanisha ile dhambi ya asili tuliyoitenda na baba zangu,
Baba, ninakushukuru. Natubu kwa kumaanisha ile dhambi ya asili tuliyoitenda na baba zangu, tuliabudu miungu mingine, Tukakuasi Mungu wa kweli.
tuliabudu miungu mingine, tukakuasi Mungu wa kweli. E Baba Mtakatifu, leo umenizaa mara ya pili kwa upendo wako tu.
Ee Baba Mtakatifu, umenizaa mara ya pili Kwa upendo wako tu.
Natubu kwa kumaanisha ile dhambi ya asili, kwa kuwa ulinena ya kwamba tusiwe na miungu mingine
Natubu kwa kumaanisha ile dhambi ya asili, kwa kuwa ulinena tusiwe na miungu mingine ila wewe tu,
ila wewe tu, lakini sisi tulijifanyia miungu,
lakini sisi tulijifanyia miungu,
tulijifanyia miungu, miungu ya uongo, tukaiabudu, tukafanya nayo maagano,
tulijifanyia miungu, miungu ya uongo, tukaiabudu, tukafanya nayo maagano,
tukakuasi Mungu wa kweli.
Tukakuasi Mungu wa kweli.
Baba,
Baba,
leo natubu dhambi hii kwa kumaanisha kuiacha.
Kumaanisha kuiacha.
Naomba unisamehe,
Naomba unisamehe,
naomba unisamehe,
naomba unisamehe,
kwa kuwa hayo sio maisha yangu tena.
Kwa hayo sio maisha yangu tena.
Dhambi sio maisha yangu tena,
Dhambi sio maisha yangu tena.
Uasi sio maisha yangu tena,
Uasi sio maisha yangu tena.
Na ile asili ya kuzaliwa kwangu mara ya kwanza
Na ile asili ya kuzaliwa kwangu mara ya kwanza Sio maisha yangu tena.
sio maisha yangu tena. Mimi ni kiumbe kipya, mwana wa nuru, nimezaliwa na nuru, na asili yangu mpya ni nuru.
Mimi ni kiumbe kipya, mwana wa nuru, nimezaliwa na nuru, Asili yangu mpya ni nuru.
Baba Mtakatifu,
Baba Mtakatifu, ninakushukuru
ninakushukuru kwa kuwa sasa umenizaa mara ya pili,
kwa kuwa sasa umenizaa mara ya pili, Umenisamehe.
umenisamehe. Baba, ninakushukuru. Leo nalipa kila deni
Nalipa kila deni
ambalo giza lilikuwa linadai kwangu,
ambalo giza lilikuwa linadai kwangu,
kwa kuwa giza halina kitu kwangu.
Kwa kuwa giza halina kitu kwangu.
Giza huna kitu kwangu.
Giza huna kitu kwangu.
Kila ulichokuwa unadai kwangu
Kila ulichokuwa unadai kwangu nalipa leo kwa damu ya thamani, damu ya mwana-kondoo, Damu ya Yesu.
nalipa leo kwa damu ya thamani, damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu. Nalipa kila deni, nalipa kwa damu ya mwana kondoo,
Nalipa kila deni, nalipa kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya Yesu, kwa kuwa tangu sasa giza
kwa damu ya Yesu, kwa kuwa tangu sasa giza huna kitu kwangu,
huna kitu kwangu,
huna kitu kwangu, huna kitu kwenye maisha yangu,
huna kitu kwangu, huna kitu kwenye maisha yangu, Huna kitu kwangu.
huna kitu kwangu. Mimi ni kiumbe kipya, mwana wa nuru, nimezaliwa na nuru, na asili yangu mpya ni nuru.
Mimi ni kiumbe kipya, mwana wa nuru, nimezaliwa na nuru, Na asili yangu mpya ni nuru.
Nina uzima wa sasa na ule wa milele, Na kwa sababu hiyo nafsi yangu, roho, mwili na miaka yake, kipawa na ndoa, ishi maisha mapya, ishi maisha yangu mapya.
Nina uzima wa sasa na ule wa milele. Na kwa sababu hiyo nafsi yangu, roho, mwili na miaka yake, kipawa na ndoa, ishi maisha mapya, Ishi maisha yangu mapya.
Mimi ni kiumbe kipya, ya kale yamepita na yote ni mapya.
Mimi ni kiumbe kipya, ya kale yamepita Na yote ni mapya.
Katika ndoa, katika kipawa, katika mwili na miaka yake, mimi ni kiumbe kipya, naishi maisha mapya.
Katika ndoa, katika kipawa, katika mwili na miaka yake, mimi ni kiumbe kipya, Naishi maisha mapya.
Hayo ndio maisha yangu mapya,
Hayo ndio maisha yangu mapya, nitayaishi mimi
nitayaishi mimi na wale wote ambao Baba umenipa niwalete kwako,
na wale wote ambao Baba umenipa niwalete kwako,
na wale wote ambao Baba umenipa niwalete kwako.
Na wale wote Baba umenipa niwalete kwako.
Baba, ninakushukuru.
Ninakushukuru.
Na sasa najitisha ndani yako,
Na sasa najitisha ndani yako, damuni mwa mwana-kondoo, damuni mwa Yesu, kwa moyo wa furaha, kwa moyo wa shukrani, kwa moyo wa hekima, kwa moyo wa maarifa, kwa moyo wa ufahamu.
damuni mwa mwana kondoo, damuni mwa Yesu, kwa moyo wa furaha, kwa moyo wa shukrani, kwa moyo wa hekima, kwa moyo wa maarifa, kwa moyo wa ufahamu. Baba, ninakushukuru katika jina la Yesu Kristo,
Baba, nakushukuru katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
ni mwana wa Mungu aliye hai. Wote tuseme amen.